Mambo matano yanayokata mudi unapokuwa na mwenza wako wakati mnapokuwa mnazungumza, haijalishi mpo katika mahusiano, haijalishi mpo katika ndoa. Na asilimia kubwa ya wanawake na wanaume wa kizazi chetu hawajui namna ya kuweza kuongea na mwenza wao. Kwa hiyo nimeweza kusogezea kuna mambo matano ambayo huwa yanakata mudi unapokuwa na mwenza wako katika swala mnapokuwa mnapiga stori au mmekaa pamoja. Jambo la kwanza ambalo linakata mudi ni kuongea na mwenza wako ukiwa unachezea simu. Hili ni mojawapo ya jambo ambalo linakata mudi kabisa. Na pia jambo la pili ni kukatisha mada ambayo mlikuwa mnapiga mada za malengo yenu, alafu unakatisha mada, unaingiza mada ambayo haihusiani na kile ambacho mnakiongea. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya jambo ambalo linakatisha mudi kwa mwenza wako. Na pia jambo lingine ni jambo la kusifia mtu katikati ya mazungumzo yenu. Yaani unakuta mtu anamsifia Isaac ili hali mkiwa mnazungumzia mazungumzo fulani mengine. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya jambo ambalo linakata mudi kwa mwenza wako. Na pia jambo lingine ambalo linakata mudi ni kuonesha hauna furaha unapokuwa unazungumza na mwenza wako. Yaani unaona kabisa kwamba kama mwenza wako anakulazimisha kuongea naye, yaani kama vile hauna furaha. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linakata mudi kabisa mnapokuwa na mwenza wako mnapiga story. Na pia jambo lingine ambalo linakata mudi ni wakati mnapiga story alafu unaanza kuongea na simu huku unachangia. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linakata mudi kabisa. Kwa hiyo kama utakuwa na mwenza wako, fahamu kabisa kwamba kuna mambo matano ambayo huwa yanakata mudi, na inaweza ikatokea ukawa na mtu kwenye mahusiano au katika ndoa, mtu ambaye anajali katika swala la kuwa pamoja. Kwa hiyo unapokuwa na mtu ambaye anajali katika swala la kuwa pamoja na ulikuwa unaishi katika mazingira ya kutomkea mwenza wako, utapata tabu sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba haya mambo yanakata mudi unapokuwa na mwenza wako. Kwa hiyo yaepuke, ili kama utaingia katika mahusiano au katika ndoa ambayo ina mtu ambaye anahitaji attention ya mahusiano au anahitaji attention ya ndoa, basi uwe unaweza kujicontrol. Unakuta mtu anaongea na mume wake na mke wake, yeye muda wote yuko anachezea simu. Sasa ni jambo fulani ambalo linakata mudi. Au unakuta mtu anaongea mada fulani, anaweza kusema nakuwa nikimuona Isaac kwenye TikTok nafurahia. Sasa hii inakatisha mudi kwa mwenza wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hilo. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.